Hello guys, my name is Doreen Khavetsa. Kindly, for those who have not yet subscribed to my YouTube channel, kindly subscribe, like and comment, even share, guys. Guys, the other time Chorea aliambia Dave kuwa amekuwa akitembea side za Murang'a. Sijui kama Dave alishikanisha mbona akaenda kule Murang'a. Kumbuka shosho ya nani ya Dave anaishi Murang'a. Sijui kama wazazi wa Dave wanaishi huko, but what I know ni shosho ya Dave anaishi Murang'a. And the other time Chorea alisema kuwa anaenda kutembea huko. Dave hakushikanisha. Sasa mimi sijui kama Dave alienda kuangalia shosho yake na akamhamisha na kama ako safe, mimi sijui kama ako safe.
Mama dike. Mama dike.
Juu mafans walijaribu kumwambia enda uone wazazi Murang'a ama yeyote yule ako Murang'a, make sure ako safe. Juu mimi niliota usiku wa kuamkia leo. Niliota Chorea ametuma goons kule Murang'a kwa shosho yake. Na wakati walifika huko, walichukua huyo shosho. Walimdanganyia sijui kuna kitu wanaenda kumpea. Ni ile wangeingia kwa kijiji kusema ati wanamkidnap hivyo. Walimdanganya Dave anafanya nini? Ako mahali fulani na amekututuma tukuje tukuchukue. Sasa shosho naye akafuata mambo yao akawafuata. Kufika mahali wakaingia kwa msitu. Wakati walifika kwa msitu wakaanza kutoja shosho, wakamtocha kabisa, wakamtocha, wakamchapa, wakamfanyia vitu mbaya mbaya. Na hiyo sawa na record video. Immediately after walimaliza kufanya hizo vitu wakatumia Senior Dave video. Sasa ilikuwa like ni mafans wana watch Senior Dave kwa Senior Dave kuwa shosho yake amekidnapiwa na hao goons. Na Chorea hakukuwa, but alituma those goons. Niliamka nikashtuka nikashindwa rada kwani kunaenda aje. But unajua sometimes Dave hata fans wanaweza mwambia na apuuze. Chorea mwenyewe alimwambia kuwa atatembea Murang'a anaweza puuza. Juu nakumbuka there is another day niliotanga huyu Chambe kuwa kuna spirit mbaya, spirit chafu, evil spirit itaingia Chambe. Na hiyo spirit ikiingia Chambe itawakosanisha, itafanya wakosane Dave, Chambe plus Anita. Na once Dave amekosana na Anita, watafanya nini? Ndoa itaisha. Nikatafuta Senior Dave hakuwahi pokea simu yangu. Nikamtumia ujumbe hadi kwa WhatsApp. Nikamwambia Senior Dave, take care. Tafuta pastor akuombee maana kuna spirit imetumwa kati yenu na imetumwa through Chambe. Itafanya ndoa yako ifanye ni bomoke. Senior Dave hakuwahi soma mpaka wa leo. Sasa sijui kama alisoma ama hakusoma, but haikuwa inaonyesha those blue ticks. Haikuisha mwezi, haikuisha hata wiki tatu. Tukasikia bibi ana record anasema Senior Dave amemcheat na amemcheat na dem mwenye amesanitize. Sasa nikashindwa mbona Senior Dave. Anyway, hii hata sio ya saizi, but for real kitu yenye iko Senior Dave, kama kuna mtu anaweza mpigia labda apokee simu, mwambie Senior Dave life ya shosho yake iko at risk. Shosho yake kama hajakidnapiwa wanapanga kumkidnap. Na kama kuna njia yoyote anaweza tumia kwenda kuficha shosho yake plus the family members. Maana Chorea mi najua saizi hata mjamuona kwa mtandao, maybe ana survey. Na akisurvey hujua anatafuta nani. Cause anatafuta tu ashike mtu wa Dave. Once ameshika mtu wa Dave, Dave ajitokeze kule aende kule territory. Na si ati Dave akienda huko ataachilia huyo mtu, hawezi muachilia of course. Atatesa huyo mtu mwenye atakuwa ameshika, na bado Dave akijipeleka huko atadunga Dave madawa, Dave akuwe tena gaidi. Atamtandika kwanza, atamfanyia mambo mabaya kwanza. Hata watamsodomize by the way. Juu hawa watu wakishika mwanaume sijui mbona wanamsodomize. Yaani ni ile hivyo spirit iko ndani ya vijana, si madawa za kulevya, si ushetani. Senior Dave, please take care. Take care of your family. Hata ikiwezekana ustahili kuingia kwenye mtandao for now. Juu si kuzuri by the way. Alafu sasa, mimi hata nashangaa. Sasa Senior Dave nani atamsaidia? Mambo imekuwa ngumu by the way. Senior Dave is depressed. Senior Dave amechanganyikiwa hata ajui afanye nini kuanzia saa hizi. Mwenyewe mlisikia akisema wakati kulikuwa na mchawi kwenye studio. Mchawi wakati alikuja kuroga kwenye studio, kesho yake ikafika, mwenye huwa anamshikia kamera, I think ni director wake na ni dem. Kesho yake director akamwambia haingii kazi, nataki kazi.
Yani in short, director amekataa kazi. Sasa sijui nani anamshutia. Aya, huyu director, huyu nani, SENIOR DAVE bado inafaa saidie rafiki yake Director J kutafuta mtoto. Mambo mingi hawajakava huku nyuma. Kuna mambo mingi hawajakava. Dave anapigana mpaka sasa. Sasa ona mchawi mwenye anaingia ni story ingine tena na kinachorea. Sijui Dave atasaidika aje. Sijui ni kuhama atahama ama atafanya aje. But si tumekuwa tukiadvise SENIOR DAVE atafute pastor. Mara mingi at least hata kwa wiki ikuwe pastor anakuja kwa wiki mara mbili. Juu Dave vita vingi venye anapigana ni spiritual. Endo lete remote baba. Vita mingi anapigana ni spiritual. Ni venye haizi elewa. Maana ikifika ni vitu za uganga, hizo ni vitu na spiritual things. Ni mara mingi uganga waganga wamekuwa wakivamia Dave. Mtu amwambie tu tafadhali akuwa akitafuta Pastor Joshua, waingie kwa maombi at least kila siku. Vitu zingine itachanganya watu, hata magaidi itawachanganya na wasahau na SENIOR DAVE. Sasa hii naona Mofa amefika kule kwa nani? Kwa gaidi. Mofa kitakuramba. Kitakuramba Mofa. Na sijui nani alinotice ile siku